Aya. Maomboleza. Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi ni mnyang'anyi, kaburi. Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Eololo ololo, kaburi mnyang'anyi, kaburi tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Oh. Tangu mwanzo wa dunia ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza hadi leo hujashiba kaburi. Kaburi mnyang'anyi, kaburi. Kaburi we tajiri, kaburi. Wabaya kwa wazuri waliotambulika, kaburi ulichukua, dunia yaomboleza, kwa nini hautosheki kaburi? Kaburi mnyang'anyi, kaburi. Kaburi we tajiri, kaburi. John Paulo wa pili, Mama Teresa, Luther King walipigania haki za wanadamu. Hata Yesu mwana wake Mungu pia kaburi ulijaribu kunyakua, lakini haukuweza, sababu hauna nguvu juu ya nguvu zake Mungu. Kaburi yo. Dunia yaomboleza wasanii wa mziki waliotutumbuiza kwa midundo moto moto. Kaburi ulichukua, kaburi hautosheki, kaburi. Watu kama Luther Vandross, Makiadi Franco na Sura Mbaya, Pepe Kalle, Lucky Dube wa reggae, Michael Jackson, Madilu System walikufa juu yako we kaburi. Tanzania pia wanaomboleza Nyerere, baba wa taifa, Mwalimu kaburi ulimchukua, juzi umechukua na Kanumba. Siwezi kusahau Zedekia, kaburi ulimchukua, mtoto wa Ndadu, kaburi unataka nini wewe? Sema. Hata Kenya bado tunaomboleza, wasanii wakubwa uliwachukua, Kakai Kilonzo, Isa Juma, Emachichi, Chimbalonza na Musa Juma na wengine wengi, kifo kaburi ukawachukua kaburi. Mashujaa.
Maria. Sifa kwa Baba, kwa Mwana, kwa Roho Mtakatifu. Wakristo wapenzi, hamjambo. Hatuwezi kumshindikiza mama na machozi. Ndiyo, tunajua kama ni huzuni kumpoteza mama, na si kwake tu ndio kifo kimeanzia. Na sisi leo anatuacha, lakini kesho na sisi tutamfuata nyuma. Amepata bahati tumshindikize sie. Wenda tunaweza kumshindikiza na sala, tunafanya ibada, amejaliwa ile.
Si tujiulize, si wenyewe tunabaki, na mimi muda wangu ukifika nitabahatika kwa sababu vile mama nipate wa kunishindikiza, nipate wa kuniombea. Na ndio maana ningiwalika kweli, tunaumizwa ndani ya roho kwa maana tumepotezwa na mama, lakini pia kilio cha Mkristo ni sala. Hatuwezi kumfungia mlango tukimshindikiza na machozi. Huzuni yetu tuitie musala, huzuni yetu tuitie muimani, huzuni yetu tumshindikize na nyimbo, kusudi huenda kama ngilifungiwa mlango kupitia nyimbo zako, kupitia sala zangu na za wengine, ziweze kumfungulia mlango. Lakini tukiendelea na kulia na kulia na kulia, huenda hata kama ngifunguliwa mlango tutajikuta tunamfungia. Kumbe kweli ni huzuni tuna mama na tuacha, lakini pia tujipe moyo. Tujipe moyo jua anatutangulia, huenda kesho tunaweza kukutana naye katika ufalme wa mbingu. Ikiwa mtaturuhusu kuomba, mtupe kimya tufanye sala za mwanzo. Tumshindikize mama yetu kimwombea huyu mama yetu Anastasia aliyeaga dunia hapa. Tusimwache na kuendelea na zambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliotutangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Wajikaze, wajikaze, kwa kuwa Anastasia siye wa kwanza na hata kuwa wa mwisho. Anamaliza safari yake, inayobaki ni si. Pamoja na hayo, nitaalika Wakristo yote kutambua ya kuwa leo tunafanya ibada hapa kwa ajili ya mama Anastasia aliyetuacha. Lakini yatakayosemeka hapa, yatakayofundishwa hapa, yeye hayamsaidie tena kitu. Lakini inatusaidia sisi wenyewe tunahudhuria, sisi wenyewe tunamshindikiza. Masomo yenyewe atasomewa hapa yatatusaidia ni sie wenyewe kesho na sie tutasafiri. Na ndio maana itabidi kila mmoja afate vizuri zaidi kusudi ajue kama naye ni msafiri, kesho anaweza kusafiri, ila ajue ataisafiri munjia gani. Kwa hiyo mafundisho tutakayosikia leo yatatusaidia pia na sie kutayarisha maisha yetu ya kesho. Kwa kuwa uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mnene, uwe mwembamba, uko na deni moja na ni deni ya kifo. Kumbe kwa kuwa tunajitambua kuwa sisi sote ni wakosefu mbele ya Mungu, hatuna budi ya kuomba Mungu atusamee kwa udhaifu na makosa yote tunayoyaishi na tunayoyatenda muda wa maisha yetu yote. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Nyimbo ya huruma.
Katika kitabu cha pili cha Wakorintho sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 10. Twajua hakika kwamba itakapobomolewa nyumba ya mwili wetu, ndiyo hema tunamokaa hapa duniani, tunayo makao yaliyowekwa tayari na Mungu, nyumba isiyofanyiwa kwa mikono na yenye kukaa milele mbinguni. Kweli katika hali hii ya sasa twaugua kwa huzuni, tukitamani sana kuvikwa juu ya hali hiyo makao yetu ya mbinguni.
Maana tukivikwa hayo hatutapatikana kuwa uchi. Kweli sisi tunaokaa bado katika hema hii twaugua kwa huzuni na kuelemezwa, si kwa kuwa twataka kuvua hali yetu ya sasa, ila twatamani kuvika juu yake hali mpya, ile itakayokufa imezwe na uzima. Naye aliyetufanyizia sisi tupewe hali ndiye Mungu, aliyetujalia Roho kama zawadi yake ya kwanza. Kwa hiyo siku zote tuna moyo mkuu, japo twajua kwamba wakati tunapokaa katika mwili twakaa ugenini. Roho kama zawadi yake ya kwanza. Kwa hiyo siku zote tuna moyo mkuu, japo twajua kwamba wakati tunapokaa katika mwili twakaa ugenini, mbali na Bwana. Maana katika mwendo wetu twaongezwa na imani, si kwa kuona wazi. Basi tuna moyo mkuu, nasi tungependa zaidi kuhama kutoka mwili huu na kwenda kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo ikiwa twakaa bado hapa au ikiwa tunahama tena tunahama, tamaa yetu ya nguvu ni kumpendeza yeye. Kwa sababu sisi wote sherti tutokee mbele ya kiti cha hukumu cha Kristu, ili kila mmoja apewe malipo ya mambo ama mema ama mabaya aliyotenda alipokuwa bado mwilini.
Ilivyoandikwa na Luka. Luka ni kipindi cha 13, tunaanzia kumstari wa 12 hadi mstari wa 30. Mlango mwembamba. Yesu aliongeza safari yake kwenda Yerusalemu, akipita katika miji na vijiji na kuwafundisha watu. Mtu mmoja alimuuliza ati, Bwana, watu watakaookoka ni wachache? Yesu akawajibu, mufanye nguvu kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, kwani nawaambieni, Wengi watajaribu kuingia, lakini hawataweza. Mwenye nyumba atakapokwisha kuamka na kufunga mlango, ninyi mtasimama nje, mtaanza kugonga mlango na kusema, "Ee Bwana, utufungulie." Yeye atawajibu, "Sijui ninyi mumetoka wapi." Hapo mutaanza kusema, "Tumekula na kunywa mbele yako, nawe umefundisha katika uwanja zetu." Naye atawaambia tena, "Sijui ninyi mmetoka wapi. Nendeni mbali nami, ninyi wote mnaotenda maovu." Kule kutakuwako kulia machozi na kusaga meno, mtakapowaona Abrahamu na Isaki na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mumetupwa nje. Na watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, na kukaa mezani katika ufalme wa Mungu. Na tazameni, wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wako walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Tushangilie neno la Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima, twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Anastasia aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tumombe Bwana.
Yeye huyu mama yetu Anastasia kwa Bwana wetu Yesu Kristo alisema, "Mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umuweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mama yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tumwombe Bwana. Aliyekula karamu ya mwili na damu yako, tumwombe Bwana. Tusali kwa ajili ya
Mungu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Matoleo.
Ngilio. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa tabu. Imeandikwa katika kitabu cha Ayubu sura 14 vesi yake ya kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Paluberizi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 967. Majina. Marehemu alipozaliwa alipewa majina yafuatayo: Anastasia Malerano wa ukoo wa Bahamba. Wazazi. Baba yake alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Mwenga Magoma wa ukoo wa Bahamba, naye ni marehemu. Na mama yake alikuwa akiitwa Safi Marirano wa ukoo wa Bahamba pia, naye ni marehemu. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi kunako Epe Vijana Paluberizi, akaishia mdarasa la 5 la chini. Kazi. Marehemu alikuwa mfanyabiashara, mlimaji na mfugaji wa mbuzi. 7. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aliyekuwa akiitwa Mbeba Bolingo wa ukoo wa Banakatanda. Wakazaa naye watoto 13, vijana watatu na mabinti 10. Katika hawa vijana wawili walikufa na mabinti watatu, yani waliofariki ujumla ni watoto 5. Walio hai ni vijana 3 na mabinti 5, yani ni watoto 8 ambao wako hai. 8. Maisha ya kiroho. Marehemu alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika kanisa la Kikatoliki hapa Luvungi. Hapa Luvungi ku Sainte Famille ndo wanaandika. 9. Magonjwa. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya rheumatisme mifupa. Pia alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya kumenyeka ngozi ya mwili. Kisha akapelekwa kwenye vituo vya afya vifuatavyo. Alipelekwa kunako Centre Hospitalier Luvungi Premier, akapelekwa pia ku Centre Hospitalier Luvungi D, yani kusepake na pale ku Sainte Famille, ila haikufaulu. Baada ya hapo akapelekwa Bujumbura kwenye Kira Hospital akatunzwa, ila haikufaulu. Baada ya hapo akarudishwa tena Bujumbura kwenye Kira Hospital, wakapima ila hawakuona tena ugonjwa. Akarudishwa nyumbani. Baada ya kurudishwa nyumbani, tumbo pia ikaanza kumuuma. Jamaa ikaamua tena kumpeleka Bukavu ili kuendelea kupata matibabu, ila haikuwezekana. Hali ya magonjwa ilipoendelea kuzidi, jamaa likaamua kumpeleka kwenye chumba cha maombi Katogota, ila hali ikaendelea kuwa vibaya na haikufaulu. Baada ya hapo akarudishwa kunapo Centre Hospitalier ya Luvungi Premier Katolika, ila haikufaulu. Akapata transfer ya kupelekwa kwenye hospitali kuu Bukavu, ila walipofika njiani marehemu akaaga dunia pale Rwanda Kamembe, bila kutambua magonjwa yoyote kwa vituo vya afya alivyopitia. 10. Uzazi. Marehemu aliacha jamaa ya watoto 8 na wajukuu 18. Yaani ameacha jamaa ya watoto Ya watu 26. Marehemu aliishi duniani miaka 55. Sisi jamaa la Banakatanda, ndugu, marafiki, majirani, kanisa pamoja na serikali tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Bafuliru, kwa sababu mama huyu tulimuoa kwa jamaa ya Bafuliru na akaolewa na Bafuliru na akatuzalia Bafuliru, na kwa mwisho wake atazikwa Kifuliru. Njo kwa maana ndasema kwa Kifuliru. Basi twehenga buguma bwejama yoyu mama iyasigwa noyu mama. Kwanza twapiga kongwa bwenene kubira n'abatulani abayuvwa abakayiva ko tukatimba nabo kiko twatera omulaga twanababwira ko olusuku lwazene uyu mawe tugagendi mufuba nabo banayemera kutuyuvwa banaleke mikolwa yabo bayishi tukunga lwazene yaho twabapigira kongwa. Basi kubisha ko mama kagira musha maitu Mungu amugashanire mama nagisiko mwayiva basoma yiba ukamiyanga Mungu yakatengi muhamagala uyu mawe anamsiga yaha mulugo lwa banakatanda abanakatanda wanagendera nokuzimulangiza nga beneye mawe akagira ebikolwa mingi yatuma ulusiku lwazene twayimanga yako tushuhudia misha kakagira mama ono Mungu amugashanire agende bwisha kukulikirana kolusi kuwangiza kolusiku lokashaga imwabo nokuhika mulugo lwa banakatanda akasimba abanakatanda nga bashevyala anakolera banakatanda utuzi twingi abasigira n'omulala kyo kimutuma umushosi agabwira omwana kwa yange. Basi kubyoma wakagira Mungu amugashanire mawa asigatuhingira atusigira omulala abana balihohe ndakindu Mungu amuhamagala ko bafulirwa bakadeta ko igulu kulenga ikuzimu yoduro hatari hamwe tunaho ko bigenderiri ko kihugo kuwangiza kubashokulu nabashokuluza koshiko tuli bakulenga. Basi ijama y'abana Katanda yahomba Mungu atuhereze obuholeza atuchungire neyingabo yomawe atusigira kubuguma bwejama twamwifwijira ukuluhuka bwija yakakaso mwabona yaha ko tugadekera kwohe yakakaso mwabona yaha twabika yaha kona kaka no mwabona nakahuma kwohe luli lushembe lwagahabwa mu bwami bwa higulu kumikolwa yoshi yakakolera banakatanda akolera ulubaga lwa banakatanda umulala gwa banakatanda mukino kihugo yakakaso kalika kuyuma kagayuma zene hariko kukurikirana ne igambo lya Mungu kwali tubwiziri tuyishiko Mungu agamuhemba ibingi ukukinga bitwe angamuhembere ndanakindi kongwa.
Wangu na mimi tena niko kaka yake, anaitwa Anastasia Marerano. Kwa kweli hakalake na myomba yake. Yeye kwa kila mara ananitaka mimi njoo Yomba. Kila siku Yomba Yomba. Hata mtoto mwenyewe nizala ananitaka Yomba. Sasa dada yangu alipita kwa shida ya mingi. Magonjwa imsumbua, balibeba huku na huku huku na huku, ikashindikana. Lakini Muhamba Nyakitanda banahomba. Sisi tunabakia, tubakie na urafiki sawa jinsi tulikuwa. Basi asante, Mungu amsaidie, ampokee vyema.
Mimi hapa ni mmoja katika wazazi wa kiroho wa jamaa hii.
Wakati nilikuwa niko nafundisha mtoto huyu, hata kama haiko hapa saa hii, katika ile muungano ya jamaa, tuna jamaa inapendana. Mtoto alisema, baba, napenda unisimamie kwa ubatizo, na nimesimamia kwa ubatizo. Alibatiziwa katika imani ile, na kama leo mama Mungu anamubeba ile katika kanisa yetu ya Kristo, ile muungano ingali na ndio kwa maana nasema kati ya wandugu wote wenye wako hapa, ile muungano ibakie kati ya mtoto mwenye anabakia na jamaa pia. Mungu asifiwe.
Watu mingi wanakuyaka hapa, oh colonel, tunakuya ona colonel, oh hivi. Nasema hapana. Na basodangu wanajua kuna mtu anarudiaka nyuma. Jishushe, Mungu ndiye ainua. Kuna terme moja napendaka kusema, mavazi yenye iko cher ni kaleso sous-vêtement. Mwenye inakuwa mwisho ile yenye kila mtu atauza. Si ndio? Kila mtu, we maskini, we tajiri, ni nguo yenye iko facile ko. Hakuna mganga hapa. Kuna mganga. Lakini kuko wenye napita banganga ba mama bako hapa. Siwe kama kuko mwenye wahi kuzala mtoto anavala ile sous-vêtement. Iko? Na ndio niko mweshe. Kila mtu yote anazaliwa anavala mtu. Mimi mtu anaenda kufu naanza valisha. Ni budongo yenyewe navalisha. Wengine hapa walikuwa na parfum manini. Mimi ni parfum yenyewe napakana nini? Ni budongo. Ndio maana namba yake na basoda ya kwangu sikutoka mtumbo ya mamangu niko colonel. Na siku nitakufa ni honneur militaire. Mais lakini haiko honneur ya Mungu. Honneur ya kwanza ni ile ya vitendo yenyewe inakusindikiza yenyewe padri anasema. Unanifuata? Tuendelee kusindikiza na kamata muda mrefu. Mungu atulinde na atuongezee mapenzi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Tunasimama hapa kama vile msimamizi wa shirika ya Uvira. Ni siku nyingi ambapo mama Anastasie alikuwa akiingia katika shirika letu la Uvira, wakati ambapo alikuwa ngali anapanga ndani ya shirika hili. Basi akaondoka akaenda katika shirika Rugubu na kule akaendelesha kiroho. Hapa ambapo alikuwa alianzia, kweli tulimshuhudia kuwa Mkristu kama vile Wakristu wengine. Tulikuwa sisi wote tukisongamana katika njia ya kwenda kumtafuta Yesu katika shirika letu. Tunasali pamoja na muda mfupi tunarudia. Kumbe kama vile shirika tunasema Mungu ampokee, kwa sababu sisi wote ni wapitaji, yeye ametutangulia, na kwa hiyo Mungu ampokee katika ufalme wake. Sisi tutaendelea kumwombea ili siku moja tukutanane sisi wote katika ufalme. Mungu ampokee katika ufalme na amweke katika miongoni mwa watakatifu wote. Asante.
Takatifu. Sisi wote ni njia tutapita hapo, sie wote. Mungu ambariki. Asante.
Mungu alimupa maisha ya dunia na sasa anamuita ili amupe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili itakaofufuka na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu Anastasie karibu katika uzima wa milele, na utawala wako upate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amen. Na katika safari yake ya mwisho tutamuaga kwa maji ya ubatizo.
Tia famille. Familia tambua msema tuende haraka. Famille, présentez votre.
Inaisha.
Tunafika mwisho wa.
Acha kutangira wewe.
Ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Abakusema hata we. Kumeleta na wewe image ya mbele. Alikumilia kula juu tuonyeshe kitu.
Tunaweka mwili wake katika udongo urudi ulipotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu Anastasia kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Anastasia, kwa maji ya ubatizo umebatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mama Anastasia, Mungu alipokuumba amefinyanga udongo akafanya mwili wako. Umetoka katika udongo na katika udongo unarudi. Na kisha kufinyanga udongo alipulizia mwili wako uzima. Uzima umetoka kwa Mungu na kwa Mungu unarudi.
Chama.
Chama.